Mungu kujalia baraka tele mpaka kukutana siku ya leo.
Ndio. Kabisa. Tanga ilikuwaje?
Tunashukuru Tanga, tulienda vizuri, tulienjoy Tanga. Sawa. Mimi ndo kwa mara yangu ya kwanza kwenda kunywa chai iliyotiwa rangi, chai ya nazi.
Au sio?
Nimekutana na chai ya nazi tokea nizaliwe sijawahi kuona. Lakini nimeenda Tanga nimekutana na chai ya nazi, nimeenda Tanga nimekutana na chai ya nanasi.
Una bahati.
Tunawashukuru watu wa Tanga kwa kutupokea salama na furaha tuliwapa. Tumerudi Dar es Salaam.
Una bahati, ungeenda peke yako usingerudi. Kwa hivyo vitu.
Tanga kweli ndio maana nimekubali kwa nini wanasema Tanga raha.
Tanga raha.
Tanga raha.
Sio wacheza.
Tanga raha. Wacheza baikoko hapo angalau kuna raha.
Bwana, mmeweza kupata ushindi bao 2-0, magoli ya dakika za mwisho mwisho kwa nyakati tofauti, namaanisha kipindi cha kwanza dakika 40, lakini dakika za mwisho za 90 limeweza kuandikwa bao la pili. Unafikiri ubora hupi ambao Yanga. Ile ndio ilikuwa mechi ya mwisho. Nataka nijue wewe upo karibu sana, mshikaji wako sana yule wa juu yule.
Nadhani watu wote waliosafiri gari 55 zilizoelekea Tanga wao na tatu za Morogoro, wao walienda kujua kabla ya mechi kwa Aziz Ki anafanyaje?
Na tatu za Morogoro.
Anaondoka. Kwa sababu tulitangaziana watu wote tunaenda kuangalia mpira Tanga Beach pamoja na wachezaji wetu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tulifika Tanga Beach, tuliagana na Aziz Ki vizuri. Sawa, kwa wale wengine hawajasafiri walibaki nyumbani na wengine Tanga uwanjani ndo Aziz Ki akaenda kuaga. Aziz Ki hautomuona tena Yanga Afrika mwisho mechi ya jana.
Ndio.
Sawa, Azizi ameshauzwa na saa hizi tunaongea hivi hivi tunavyoongea mimi na wewe, Azizi tayari kashafika katika viwanja vya Wydad Casablanca.
Ah, okay. Ah. Nasikia za ndani yule alokuwa Wydad Casablanca anakuja hivi. Hii biashara iko vipi?
Yanga siku zote haikoseagi kwenye biashara. Sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga watulie.
Sije mkapelekwa kasi.
Hatuwezi kupelekwa kasi.
Maana tunawajua nyinyi.
Tunachokifanya sisi tunakijua. Tunawaambia mashabiki wa Yanga watulie. Usimuone ngedere ukajua labda hataki chai. Ngedere anataka chai, ila chai ya moto.
Okay. Anataka chai lakini chai
Ya moto.
kwa tutegemea Yanga kikienda kubadilika zaidi.
Ya, Yanga tunaenda kubadilika. Watu wengi Yanga wanaondoka.
Ndio.
Hata Mzize itafika wakati atakuja kuaga.
Ah, okay. Na Mzize mshauza.
Kashauzwa na watu washachukua hela, ndugu yangu, shehe wangu.
Wote kuniambia yale maneno yale Yanga inapata tabu. Mdhamini kakaza, usikute hela zilikuwa zinawasumbua.
Yanga mdhamini hajawahi kukaza na mdhamini wa Yanga hajawahi kususa. Labda nikusimulie, Yanga inaongozwa na Mwarabu, haiongozwi na Muhindi.
Ah, okay.
Wenye tabia ya kususa susa kwenda kuomba samani au Wahindi.
Ah, kubembelezana bembelezana.
Mwarabu hana tabia ya kususa na wala kwenda kumuomba samani. Kwa sababu Waarabu ndio watu wa mpira duniani sasa hivi.
Ah, okay.
Wahindi duniani wafanyakazi wa ndani.
Ah. Kumbe. Wafanyakazi wa ndani. Wewe unataka kusemaje?
Wahindi wafanyakazi wa ndani.
Maana kama kuna kitu unataka kukiongea hivi unaogopa.
Hii siogopi.
Sema tu.
Hii ndio kuambia kaondoka Stephane Aziz Ki, sisi tunaenda kupiga ikulu yao.
Ah, okay. Unaenda?
Kupiga ikulu yao. Shehe wangu kaa, haya maneno nakwambia kila siku utakuja kuona. Kaondoka Stephane Aziz Ki, anaondoka Mzize. Sawa.
Ndio.
Hizi timu mbili lazima mashabiki wao waumie.
Bwana, mimi nataka tulizungumzie hili. Kuna jamaa huyo akiingia kama sio assist goli, anaitwa Chama. Yupo?
Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, si tunajua wengine mpaka leo bado wanampenda. Angalau wanaenda kumpendea chooni.
Ndio.
Bado yupo sana Yanga Afrika.
Ah, bado yupo.
Labda nikusimulie, Chama bado yupo sana, Pacome Zouzoua bado yupo sana. Sawa. Max pia Nzengeli. Walikuwa unasikia sikia maneno maneno wanamposti.
Ndio.
Ukisikia Max kaondoka Yanga Afrika kaenda kumwangalia mama yake Kongo na kurudi.
Okay. Ndio. Bwana Nasoro. Wale jamaa wamenikosesha hela bwana, nimeshindwa kupata hela ya bando. Uliuona? Nadhani uliuona.
Shehe wangu nilikwambia si mpira wa Simba tuliangalia na wachezaji wetu tulikuwepo. Na unaona baadhi ya watu waliposti.
Niliona mnashangilia goli.